Wakati wananchi wakijiandaa na mchezo wa CR Belouizdad, wakati wananchi wakiendelea kufanya hamasa kubwa kuelekea kwenye mchezo wa hatua makundi ya ligi mabingwa barani Afrika Jumamosi ya tarehe 24 Februari 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Waarabu pia hawajabaki nyuma. Hawa ni mashabiki wa CR Belouizdad wanaozidi kumiminika nchini ili kuisapoti timu yao siku ya Jumamosi dhidi ya Young Africa. Guys, mechi ya Jumamosi ni fainali na Waarabu wako serious na hii michuano. Wanaitaka robo fainali, lakini pia wanaitaka nusu fainali na hatimaye fainali. Tumeona CR Belouizdad wakiwa kwenye kiwango bora sana wakicheza mechi mbili dhidi ya Al Ahly, lakini wasipofungwa mchezo wowote na Al Ahly kwenye hatua ya makundi nyumbani na ugenini. Nadhani mashabiki wa Young Africans mnatakiwa kujaa kwa Mkapa ili kuwafunika hawa Waarabu, la sivyo timu yenu itakuwa na wakati mgumu sana kucheza dhidi ya CR Belouizdad kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tunafahamu ya kwamba Waarabu hata wakija mashabiki 50 pekee wanatosha kuzima zaidi ya mashabiki 30,000 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumekushuhudia kwenye fainali walikuwa wachache, lakini waliwazima mashabiki wa Young Africa kutokana na kwamba wao huwa wanawasha mishumaa inayotoa moshi kiasi kwamba wako vizuri kwenye ushangiliaji na wako vizuri kuzisapoti timu zao. Na CR Belouizdad, huu ni mchezo ambao utakwenda kuamua hatima yao ya kwenda kucheza robo fainali, na wameamua kusafirisha mashabiki wa kutosha ili kuja kuiunga mkono na kuisapoti timu hiyo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Young Africa wana kazi kubwa ya kufika uwanjani na kushangilia mwanzo mwisho, ikiwa ni siku maalum kwa Pacome Day Zouzoua. Tayari tumesha kuanza kuona mashabiki baadhi wa Young Africa wakipaka bleach kichwani, kwa maana wakiashiria ni siku ambayo wanaiunga mkono, na hakika wanapaswa kuisapoti timu yao ambayo inahitaji alama 4 ili iweze kuwa na uhakika wa kutoboa kwenye kundi kwenda hatua ya robo fainali, kama ambavyo ni ndoto na malengo ya klabu kucheza hatua ya robo fainali kwa msimu huu. La sivyo CR Belouizdad wanaweza kuja kufanya surprise kubwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tukishuhudia mchezo wao dhidi ya Al Ahly namna ulivyokuwa bora, huku wakishambulia kwa kasi ya ajabu. Na ikumbuka ya kwamba kwenye mchezo wa kwanza Young Africans walipoteza kwa magoli 3-0 kule nchini Algeria mbele ya CR Belouizdad.